Are you? I hope you are doing fine. Kwa wale wote ambao wapo UTT, karibuni jamani kwenye kozi ya uwekezaji wa UTT. Ina vitu vingi vingi mno, mtaenjoy each and everything. Sasa kikubwa ambacho kimetokea kwa siku za hivi karibuni, wale watu wote ambao walikuwa wamewekeza kwenye kozi, kwenye akaunti ya Bond Fund wamepiga kweli kweli. Akaunti ya Bond Fund wamepata gawio la siku mara 5. I don't know what happened, lakini iko ndo kikubwa ambacho kimetokea mpaka saizi, na tunataka kujua, in short watu wengi wana furaha sana kwa sababu kama mtu uliwekeza labda bilioni 1, maana yake hapo una hela nyingi sana. Kwa wale wote ambao hawajui, wewe kama upo UTT, nenda kaangalia kwenye akaunti yako ya Bond Fund, utakutana na mzigo wa kutosha. Ile gawio la kila siku maana yake umepata mara 5. Hebu watu wengine wote ambao wanawekeza, niambie kwenye akaunti ya Bond Fund wewe umeongezewa kiasi gani gawio lake la kwa siku? Watu wengi wanafurahi, watu wengi wanaona this is a huge opportunity, lakini kwa upande wa UTT bado tujauliza kitu gani ambacho kimetokea mpaka wametoa gawio kubwa kiasi hiko. Je, kulikuwa na default yoyote kwenye technical issues au waliamua kuwazawadia wateja wao kwa ajili ya kitu fulani? Hapo hatujaelewa. Okay guys, have a nice day. Thank you so much. Kwa wale wote ambao wanahitaji kwenye UTT AMIS, karibuni sana tuweze kujifunza. Kozi ya kuwekeza kwenye UTT AMIS ni shilingi 20,000 ada yake. Have a nice day guys.